Lillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika mambo ya zaka na tupo katika zaka ya ardhi au mashamba al-kharajia na al-ushru. Naona kwamba kuna mashamba aina mbili, kuna mashamba yanaitwa al-ushru na kuna mashamba yanaitwa al-kharaj, ardhul kharaj. Ikiwa ni mtu wa kutoa ushuru atatoa ushuru, hatoi kharaj. Lakini jamhuri ulama wao wakaona atatoa zote mbili, atatoa ushuru na vile vile kharaj atatoa. Kwa hiyo sababu alizozitoa Imamu Abu Hanifa ikiwemo kwamba anasema sababu iliyopelekea mashamba kutolewa zaka, sababu hiyo ni ardhu namia, ni shamba annamia ambalo limezalishwa, kwa maana na kile kuzalishwa. Na akaonyesha dalili huko nyuma kwamba lau kinachowajibika pale ni kile kilichokuwa kimezalishwa pale. Lau ingekuwa lile shamba halikulimwa, basi asingewajibikiwa kutoa na kitu. Sasa shekhe huyu ananakishi zile dalili za Abu Hanifa, anasema waljawabu, jawabu ni kwamba anna al-amra laysa kadhalik, kwamba jambo hili haliko hivyo alivyolisema Imamu Abu Hanifa. Kwa nini? Fa inna sababa al-ushuru, kwa sababu sababu iliyopelekea kuwajibika kutoa moja ya kumi azar'ul kharij, ni yale mazao ambayo yametoka pale minal ardhi, kwenye lile shamba. Wal kharaju, na kharaj yajibu anil ardi, kharaji inawajibika kutokana na lile shamba. Hii ni kauli ya jamhuri, iko hivyo kwamba wao wanaona atatoa ushuru, atatoa na kharaji. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaona sababu si moja. Imamu Abu Hanifa anasema sababu ya kharaji na ushuru yote ni moja, ni kwamba ni ardhi namia, ni shamba kuzalishwa basi. Na akaonyesha yeye kwa sababu ni hivyo, akaona kwamba shamba lile kama hakulizalisha, hakulima, hawezi kuwajibishiwa kutoa kitu kwa sababu hakulima, kwa sababu wajibu ni kwa kile kilichozalishwa, si shamba. Sasa hawa wao wanaona kwamba ushuru ni kweli inawajibika ushuru kutokana na kile kilichozalishwa pale, ile moja ya kumi. Lakini kharaji wao wanaona inawajibika kutokana na shamba kama shamba, haijalishi limelimwa halijalimwa. Maana yake wewe kama umepewa ardhul kharaji, kama hukulima basi utatoreshwa pale pale, utalipa kama kawaida. Anasema al-kharaj, kharaji yajibu anil ardi, hii inawajibika kutokana na shamba. Sawaan zaraha, ni sawa kama alililima mtu, am ahmalaha, au aliliachia tu kama hakulima, basi lazima atatoa kharaji. Lakini wakasema wa ala taslimi wahdati sababia, hata kama tukubali kwamba sababu ni moja kama anavyosema Abu Hanifa kwamba sababu ya ushuru na kharaji ni moja, tukubali hivyo kwa mfano, basi hata tukikubali hivyo wapi, fala mani, naam, Hata tukubali mfano, tumkubali Abu Hanifa kwamba sababu ni moja, basi fala mani'u, hakuna kitakachozuia min taalluqi alwadhifataini, kuto kufungamana kazi mbili, bisababi alwahidi, kwa sababu moja. Kwa maana yawezekana ikawa kuna jambo sababu yake ni moja, lakini kukapatikana hukumu mbili, hilo haliuzuiliki, halikataliki. Alladhi huwa al-ardh, sababu yenyewe ambayo ni hiyo ardhi yenyewe, shamba lenyewe. Kama kala al-Kamalu, kama alivyosema Bwana Kamal ibn al-Hammami, mtoto wa Hammam, kwamba yawezekana kukawa na jambo au hukumu iliyopatikana hukumu hiyo kwa sababu ile illa ikawa ni moja, lakini kukapatikana hukumu mbili, yawezekana hivyo. Zakatul khariji min al-ardi al-muajjara, zaka ya shamba, zakatul khariji, zaka ya kile kinachotolewa min al-ardi, katika shamba al-muajjara, lililokodiwa. Zakatul khariji, zaka ya kile kinachotoka min al-ardi al-muajjara, katika shamba lililokodiwa. Sasa shamba wewe si lako, umekwenda umekodi. Tufahamiana? Ile tumemaliza eh? Hukumu ile tulitoka nayo darasa iliyopita, tukaishia pale, tukabadilisha jawabu, ndio jawabu amekuja kujibu. Sasa anaingia kuzungumzia zaka ya kile kinachotoka katika shamba lililokodiwa. Wewe umekwenda kukodi mashamba ukalima, shamba si lako, umekodi tu shamba. Vipi? Anasema yara jamhurul ulama, wanaona maulama walio wengi, anna manista ajara ardhan, ya kwamba yote atakayekodi shamba, fazaraaha, akalilima shamba lile, fazakatu alaihi, zaka itamuwajibikia yule mkodiji aliyelima, si mwenye shamba. Mimi nina shamba langu, wewe umekuja kulikodi ukalima, zaka hainiwajibiki mimi mwenye shamba, itakuwajibikia wewe uliokuja kukodi ukalima. Tuko pamoja? Duna maliki al-ardhi, si yule aliyemiliki shamba. Aliyemiliki shamba hana wajibu wa zaka yeye. Hiyo ni kwa mujibu wa jamhuri. Lakini wakala Abu Hanifa, Abu Hanifa yeye kenda kinyume akasema az-zakatu ala sahibi al-ardhi, yeye anasema zaka inamuwajibikia mwenye shamba, sio aliyekuja kodi na kulima. Kwa kuna khilafu. Jamhuri ulama wao wanasema zaka, anayewajibikiwa kutoa zaka ni yule aliyekodi ambaye kaja kulima. Lakini Abu Hanifa anasema aliyekuja kukodi na kulima yeye si anayewajibikiwa na zaka. Zaka atawajibikiwa yule mwenye lile shamba aliyekodisha. Tuko pamoja hapo? Qala Ibn Rushdi, amesema Ibn Rushdi, wasababu fi ikhtilafihim, sababu iliyopelekea kukhtalifiana maulama, wengine wakaona kwamba wajibu ni kwa mwenye shamba, wengine wasema wajibu ni kwa yule aliyekodi. Sababu iliyopelekea kukhtalifiana ni nini? Anasema sababu hiyo, hal al-ushuru haqqun lil-ardi, wamekuja kutofauti kwamba kwani haya ile 1 ya 10 inayowajibikiwa kutolewa katika zaka, ile 1 ya 10 ni haki inayotokana na ardhi na shamba lenyewe, au haku zar'i, au ni haki ya kile yale mazao yenyewe? Bado hapo sijafahamika. Kama walivyosema hapa nyuma kwamba wapo wanaona kwamba zaka ya mazao inawajibika kwa sababu ya yale mazao yenyewe. Tuko pamoja? Manake ukikaa msimamo huu kwamba zaka inawajibika kwa mujibu wa kile kinachotolewa pale, manake tutasema kwamba akiwa hakulima atakuwa hana nini? Hana zaka, kwa sababu hakuna kilichotoka pale. Lakini wengine kina Abu Hanifa Yeye anaona zaka inawajibika kutokana na shamba, si kile kinachotolewa pale. Maana yake hata kama we hukulima, basi wewe bado zaka utatoa. Sasa kutokana na misimamo hii ndio iliyopelekea khilafu, kwamba wale wanaosema kwamba zaka imewajibika kutokana na yale mazao, basi moja kwa moja wao wakamwajibishia yule aliyekodi, maana ndiye aliyopata mazao, si mwenye shamba. Lakini wale wenye msimamo kwamba zaka imesababishwa kutokana na lile shamba lenye, si mazao, hawa wao ndio wakamwona msababishia mwajibu wa zaka ni mwenye shamba, kwa sababu asili ya zaka si kitokacho, ni lile shamba lenyewe. Sio kama nafahamika. Kwa hiyo hapa ndipo paliposababisha kupatikana nini? Khilafu. Wengine waseme ardhi yani shamba liliyokodiwa, anayetakiwa kutoa zaka ni yule aliyelima, si mwenye shamba. Kwa sababu gani aliyelima? Kwa sababu asili au sababu ya kuwajibika zaka ni kile kitokacho pale. Sasa kama ni kinachotoka pale, yule mwenye shamba hajatoa, mtoaji ni yule aliyekuja kukodi na kulima. Lakini wengine wakaona zaka ina sababu yake ya kuwajibika ni ardhi, ni shamba lenyewe, si kitokacho. Hawa wao wakaona kwamba hata kama hukulima manake, basi wewe zaka ya watu utaitoa. Kwa hiyo ikiwa kwamba wajibu ni shamba, si kile kitokacho, kwa hiyo aliyekuja kukodi akalima hana wajibu wa zaka, wa zaka itakuwa wajibu wa yule mwenye nini? Mwenye lile shamba, kwa sababu shamba ndio asili ya zaka. Kwa hiyo khilafu sababu yake imepatikana kutokana na misimamo hiyo hapo. Falamma kana indahum, kwa vile ilivyokuwa kwao wao, annahu haqqun li ahadi al-amraini, kwamba wameona jambo hilo ni haki ya moja katika mambo mawili, aiza shamba au kile kinachotoka. Ndiyo maana ikhtalafu, wakatafautiana fi ayyihima aula, katika kubainisha lipi katika mawili halo lililokuwa bora, an yunsaba ila maudhu'il infaqi, kunasibishiwa kesi ya kutoa ni shamba au ni kitokacho. Wa huwa kaunu zar'u wal ardhi limalikin wahidi, nayo ni pale inapokuwa zar'u, kile kinachotoka, yani yale mazao, wal ardhi, na lile shamba, mazao na shamba likiwa limalikin wahidi, likiwa lote ni mmiliki mmoja, hapo hakuna tatizo eh? Kwamba ikiwa shamba ni la kwako wewe na wewe ndio uliolima, hujakodisha, hapo hapana kesi, kwa sababu kwa lolote litakalokuwa, tukisema wajibu ni shamba ndio la kwako, tukisema wajibu ni kile kilicho mazao ndio uliolima mwenyewe, hapo hakuna kesi, wewe unawajibikiwa na zaka. Kesi ni pale kwamba huyu anamiliki shamba, huyu kamiliki nini? Mazao. Ikhtalafu wa huwa kaunu zar'u wal ardu limalikin wahid. Fadhahaba aljamhur, wakaenda jamhuri ulama, yani maulama walio wengi, ila annahu, ya kwamba ma tajibu fihi zakatu, ma tajibu fihi zakatu, kile ambacho tajibu fihi zakatu, kinachowajibika kutolewa zaka, wa huwa alhabu, ni ile nafaka, manake ni yale mazao ndio wanawajibika kutoa zaka. Wameenda hivyo wengine, jamhuri la ulama. Kwa hiyo ikiwa jamhuri wameenda kwamba kinachowajibika ni ile habu, ni zile nafaka au mazao yazaliwayo, ndiyo moja kwa moja wajibu wakamuwajibishia yule mmiliki wa mazao, na mmiliki wa mazao atakuwa ni aliyekodi, si mwenye shamba. Sio kama tuko pamoja. Lakini wadhahaba Abu Hanifa, Abu Hanifa yeye akaenda kusema ila annahu, ya kwamba ma huwa aslul wujubi, kilichokuwa kinawajibika kutolewa zaka, ma ni kile ambacho huwa asli wujubi, ambacho ndiyo msingi wa kile kinachowajibika, msingi wa kinachowajibika nacho ni nini? Wa huwa al-ardhi, ni lile shamba ndo msingi, si mazao. Mazao sio msingi, sio asili. Kama ni matawi yamekuja kuoteshwa kwenye ardhi, kwenye shamba. Kwa hiyo kinachowajibika ni Kile cha asili ambalo ni shamba. Sasa ikiwa kumbe shamba ndio linalowajibika kutolewa zaka, hapa ina maana aliyekuja kulima atakuwa hana wajibu wa zaka. Mwenye wajibu wa zaka ni yule aliyemiliki asli ambayo ni shamba lenyewe. Lakini anasema shekhe, warajaha Ibn Qudama, akarajihisha akatia nguvu mwana wa chuoni Ibn Qudama, huyu ni mwana chuoni wa Hanbalia huyu, akasema, akairajihisha ra'yul jamhur, ule msimamo wa wengi wa jamhuri, yeye ndio kaupa nguvu zaidi kwamba kinachowajibika ni kile kinachotolewa pale, manake ni mazao, kwa maana wajibu itakuwa ni wa yule aliyekodi. Faqala, akasema innahu, hakika wajibun fi zar'i, wajibu wa zaka unawajibika fi zar'i, kwenye yale mazao, si ardhi yenyewe. Kwa maana hiyo basi, fakana ala malikihi, basi wajibu huo utakwenda kwa yule aliyemiliki hayo mazao. Kazakati alqima, sawa sawa na zaka ya yale mambo ambayo yanafanyiwa kima, tathmini ya kima chake tu ni sawa sawa na hiyo. Fima, katika yale ambayo idha addahu aaddahu litijara, ambayo kayaandaa kwa ajili ya biashara, hakuna tofauti. Wakaushuri zar'ihi, ni sawasawa kama vile yale mazao ambayo yanatokana kutolewa ushuri katika mazao yake, fi milkihi, katika kile alichokimiliki yeye, kwamba shamba kamiliki na mazao pia kamiliki yeye, anatoa 1/10. Kwa hiyo hakuna tofauti na hii. Fakana ndio wala yasihu qawluhu, na wala haitasihi maneno yao kusema innahu min maunatil ardi, kwamba zaka inatokana na maunatul ardi, matumizi ya ile ardhi yenyewe. Haitokani na matumizi ya ardhi. Asema hiyo sio kweli. Liannahu, kwa sababu lau kana min maunatiha, lau kama ingekuwa ni katika matumizi ya ardhi, la wajaba fiha, basi pia ingewajibika na hilo shamba. Wa in lam tazra, hata kama halikulimwa basi ungeambiwa lazima utoe zaka, ingekuwa ni hivyo. Kal kharaji, yani kama vile shamba la kharaji. Wala wajaba ala dhimmi, na si hivyo tu, ingekuwa kwamba wajibu ni lile shamba lenyewe, basi pia ingewajibika vile vile hata kwa kafiri ambaye dhimmi, basi naye ingewajibika lazima atoe, lakini hawajibiki kafiri kutoa zaka. Kwa nini? Kwa sababu kwamba kuonyesha kwamba asli si shamba, asli ni kile kinachotoka. Ingekuwa ni shamba na dhimmi ingewajibika kutoa. Kal kharaji, kama ambavyo dhimmi anawajibika kutoa kharaji, basi ingewajibika kutoa ushuru pia na yeye. Wala taqaddara biqadari al-ardi, na pengekadiriwa tu kwa mujibu wa shamba lenyewe, pasingewekwa makisio ya kukisia kitokacho. Sio kama nafahamika. Ingekuwa kwamba wajibu wa zaka watokana na matumizi ya ardhi, kwamba umetumia shamba lile, shamba lenyewe ndio linakuwajibisha utoe zaka, basi hata dhimmi ingekuwa naye ana wajibu wa kutoa zaka, kwa sababu katumia ardhi na yeye. Kama ilivyo shamba la kharaji. Kharaji hata akipewa kafiri ardhi ya kharaji, tumezungumza kharaji ni shamba gani ambalo Waislamu wameliteka, wamekwenda kupigana wakateka yale mashamba, alafu wakawaachia wao wayashughulikie wenyewe wale wale. Anatoa kharaji, anakuwa japo kama ni kafiri, basi ingekuwa na ushuru vile vile, ingekuwa kwamba asili ni shamba, ni matumizi ya shamba, basi hata zaka ingetoa dhimmi, ingekuwa na wajibu wa kutoa. Na si hivyo tu, wala taqaddara, na ingekadiriwa kipimo chake cha kutoa zaka biqadri al-ardhi, kwa mujibu wa kipimo cha shamba, la biqadri zar'i, pasingekadiriwa kwa kipimo cha mazao. Ni hivi, tunaona kwamba zaka imekadiriwa kwa kipimo cha mazao, kwamba ili wewe uwajibikiwe kutoa zaka uwe umevuna Mazao yanayofikia usuki 5. Kwa ina maana kiwango kimekadiriwa kwa mazao, kuonyesha kwamba kumbe sababu inayopelekea kuwajibikiwa zaka ni mazao, si shamba. Ingekuwa ni shamba, basi kipimo kingekuwa kwa ajili ya shamba, si kwa ajili ya kitokacho. Isingesema utimize usuki 5. Pengine ingesemwa kwamba ukilima heka 2 basi zaka yake ni kadha. Yaani kipimo ingekuwa kwa mujibu wa kipimo cha shamba lenyewe, isingekuwa kipimo kwa ajili ya yale mazao. Jamani, nafahamika? Mimi nina wasiwasi ile kana kama sifahamiki vizuri, sababu kidogo pana mawe hapa tunapopita kidogo. Zaka inakadiriwa kwa nini? Kinachotoka nisabu, ile nisabu kwamba ile ambayo huyu katimiza nisabu, ile nisabu haitizami kwa shamba, inatizama kwa kile mazao. Kwa hiyo hii wakaona kwamba ni dalili kuonyesha kwamba zaka haiwajibiki kwa nini? Kwa shamba. Zaka yawajibika kwa kile kilichozalishwa, na ndiyo maana hata kipimo ya nisabu kinapimwa kile kinachotoka. Ingekuwa asli ni shamba, basi kipimo cha utoaji cha nisabu kisingepimwa kupitia nini? Mazao, chingepimwa kupitia shamba lenyewe, kwamba lingesemwa ukilima ardhi yenye heka 2 zaka yake kadha kadha, ukilima heka 3 kadha kadha. Ingekuwa kipimo kingeenda hivyo, ingepimwa hivyo, tungesema kwamba asli ya ujubu zakati ni al-ardh. Wakasema wala taqaddara biqadri ardhi la biqadri zar'i, ingekadiriwa kwa kipimo cha shamba, si kipimo cha zari cha mazao. Wala wajaba sarfuhu ila masarifi alfai, na pia ingewajibika kuigawa kwake kwenye masarifu alfai, ingewajibika kutoka kule kwenye vile vigawanyo vya mali ya faia. Mali ziko aina mbili, kuna faia, kuna na ghanima. Ngawira na faia. Yani ngawira ni ile ambayo Waislamu walikwenda kupigana wakashinda wakapata mali, ile inaitwa ngawira, alghanima, eh? Lakini alfaia ni mali ambayo Waislamu wameipata hawakutolea jasho. Kulikuwa na makafiri wanaleta shida, Waislamu wakajitayarisha kutaka kwenda kupambana, wale wakapata taarifa, jamaa twajapigwa, wakakimbia wenyewe, mali wakaiacha, mukaipata mali hii inaitwa faia. Kwa hiyo mali ya faia ina kigawanyo chake, masarifu yake ambayo Allah kasema kwamba ma afa Allahu min ahli alqura sijui falillahi walirasuli, walidhil qurba sijui waliyatama sijui kai la yakuna dulatan baina alaghniya minkum fama atakum rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwamba mali ya faia imegawiwa, Allah kaigawa kwa nani? Asema lillahi, kwa Allah, walirasulihi, na mtume wake, na walidhil qurba na wayatama na masakin. Lakini mali ile ya ghanima, ile imegawiwa kwa watu wengine. Tuko pamoja? Sasa na hii ingekuwa wajibu ni shamba, basi vigawanyo vyake baada ya kutolewa ingekuwa vinapelekwa kule kule kunakopelekwa mali gani ya faia, yani wale ambao wanajibika kupewa katika faia, ingekuwa lillahi wa lirasuli vile vile. Nasema wala wajaba sarfuhu, na yengewajibika matumizi yake kuigawa kwake, ila masarifi ilaihi, kwenye vigawanyo vile vile vya mali ya fai inavyogawiwa, nayo ingegawika kule. Duna masrafi zaka, isingegawiwa kwenye kigawanyo cha zaka. Zaka kigawanyo chake imegawiwa, innama sadaqati lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha, imekwenda watu nane wale, mule rasulu hayumo wala Allah hayumo, Sasa tofauti kuonyesha kwamba zaka ina vigawanyo vyake na faia ina vigawanyo vyake. Kwa hiyo vile vile hii ingekuwa wajibu ni shamba, basi vigawanyo vyake ingekwenda kugawiwa kama mali ya faia, isingegawiwa kama inavyogawiwa nini zaka. Takdiru nisab fi nakhili wal a'nabi bil khirs. Takdiri nisab, kukadiria Nisab, kiwango cha zaka, fi nakhili, kwenye tende, wal anabi, na zabibu, bil kharsi, kwa kukisia, bil kharsi, kwa kukisia. Narudia, takdiru nisab, kukadiria kiwango cha zaka, fi nakhili, kwenye tende au mitende, wal anab, na mizabibu, unakadiria bil khirsi, kwa kukisia. Yaani kuna mazao haya kuna wakati yanatolewa zaka kwa kukisia tu, kwamba kwenye miti yake hayajavunwa, ndio inachozungumzwa hapa eh? Basi panakuja kufanya makadirio kwa kukisia kwamba kwa mazao haya hayatakuwa ni usoke kadha, kwa hiyo utawajibika utoe kitu kadha. Hayapimwi na maana, hata kama pengine asili yake yalikuwa yanapimwa, lakini tunaweza kwenda kuyakadiria pale pale kwenye miti yakiwa hayajavunwa yashapea, lakini anakwenda mpiga makisio aliyesomea mambo ya makisio, basi akikwambia tu kwamba bwana we, hizi karafuu, mkarafuu huu bwana huu pishi hizi pishi 20, na shekhe ukienda ukichuma ndio umo umo. Wapo hao eh? Sasa hao ndio watakwenda kuliangalia shamba lilivyozaa, wanafanya makisio bilhirs, makadirio kwa bilhirsi, kwa kukisia. Basi wanakukatia hesabu yako kwamba wewe utatoa zaka kiasi fulani, ushapiga makisio yao. Ila kuna sheria ya kukisia kwamba Mtume sallama amesema kama ikiwa zaka imepigiwa hesabu kwa makisio, lazima katika kilichokisiwa kiachwe robo. Robo iachwe eh? Kama umekisia hapa patolewe 30,000 mfano, napiga mfano wa pesa, acha tupige mazao. Umekisia patolewe gunia 10, sawa eh? Hapa bwana utatoa gunia 10 kwa mfano, basi inabidi sasa tutoe robo katika zile 10. Robo ya 10 ngapi? 2.5. Kwa tutamwambia bwana, tumekisia 10, lakini sasa utatoa 7.5 kwa sababu ni makisio. Makisio mara nyingi inakuwa pengine yanaweza yakazidi au yakapungua kidogo. Kwa hakiba hiyo ndio maana tunaacha ile robo ili tusije tukamdhulumu katika kile tulichokisia. Hatuchukui kile chote tulichokisia. Takdiru nisabi fi nakhili wal anabi, kukadiria nisab kiwango cha zaka, fi nakhili kwa mitende, wal anabi na mizabibu, bil kharsi kwa kufanya makisio. Duna alkaili, pasi na kupima, haupimi. Idha azaha nakhil, yakishapevusha mitende, wal anabi na mizabibu yashapevusha, wabada salahuha, na tayari ikadhihiri upevu wake yale matunda. I'tubira takdiru nisabi, itazingatiwa makadirio ya ile nisabu ya kiwango fiha kilichomo, bilharsi kwa kukisia, duna alkaili, si kwa kupima. Hatuna haja ya kupima, tutakisia tu. Wadhalika, na hayo, bi an yuhsi alkharisu, ni kwenda kukisia mkisiaji alamini, lakini huyo mkisiaji awe muaminifu, si mtu tu ajabu ajabu. Kama si muaminifu anaweza akacheza dili na mwenye shamba. Kama bwana sikiliza, si unakuja kesho, tunakuja kufanya makisio kwenye shamba lako kesho kutoa. Basi sawa, fanya fanya mambo, tutaonana mimi na wewe baadaye. Basi akaja akakisia pale, sasa bwana, ili shamba hili bwana atoe gunia 2 tu hizi, kumbe ilikuwa atoe 10. Sasa hizo nyingine hizo wanakwenda kufanya mitikasi na mwenye shamba wagawane. Kwa hiyo awe huyu kharis, huyu awe ni amin, muaminifu. Al-amin awe muaminifu, tena al-arifu, si uaminifu pia awe ni mjuzi wa makisio. Maana kuna mtu akikupigia hesabu tu, mti huu bwana kwa mazao yake ni kiasi fulani, awe mjuzi. Ma ala nakhil, awe ni mjuzi wa kujua ma yale ambayo ala nakhili yaliyoko kwenye mitende, wal anabi na mzabibu. Min arrutabi, kuzijua rutabi, zile tende mbichi wal inabi, na zabibu mbichi vile vile. Al inabi ni zile zabibu mbichi Azijue.
Thumma yuqaddiruhu, kisha atakadiria tamran, atakadiria kwa tende kavu, wa zabiba, na kwa zabibu kavu. Inab ni zabibu mbichi, ile iliyoiva ile, sio mbichi kwa maana haijapea, nifahamike. Zile unazonunua zile ukatafuna zile, sio ukatafuna ukala, maana zile kavu ndo unatafuna. Zabibu kuna zile mbichi na kavu. Sasa zile mbichi ambazo hazijakaushwa ndo zinaitwa nini? Inab. Al-inab ikishakauka inaitwa nini? Zabiba, ni zile kavu. Na vile vile tende rutab ni zile koroma ambazo ndio kwanza zavunwa pale. Lakini tamr ni hii tende ambayo tayari ishakaushwa, isha nini, nyeusi zile. Sasa mkisiaji anakuja kufanya makisio kwenye zile rutab ndio zilizoko kwenye mitende, zile koroma, anakisia kwamba hizi rutab, hizi koroma ziliomo humu hizi zinafika kiasi fulani. Sasa wewe unatakiwa utoe, hutoi zile wewe zaka yake unatoa zile tamri ambazo zishakauka. Tofahamiana? Na vile vile zabibu ziko kwenye mizabibu zile mbivu, zaka hautoi zile mbivu. Sasa tukazifanyeje zile? Tukaanike wenyewe au? Sisi tutachukua zabibu kavu kwenye zaka. Kwa hiyo makisio itapigwa makisio ya zile mbichi. Nikisema mbichi nifahamike, maana yake zile mbivu. Maana sio kusema mbichi ukafikira zile mbichi ambazo kwa bado hazijakuwa, ni zile mbichi lakini mbichi mbivu, si nishafahamika? Kwa hiyo zile zitakisiwa zile kwamba kwa tende, kwa zabibu hizi zilizomo humu, hizi zafikia kiasi fulani, na zaka yake hii inabidi ni kiasi kadhaa. Sasa hiyo kiasi kadhaa uliowajibika kutoa kwa kavu, sasa inakuwa ni kiasi gani? Jamaa nafananisha karafuu, maana tutuijuayo. Sawa eh? Tunakwenda kwenye mkarafuu, karafuu mbichi. Mkisiaji anakisia, bwana hizi karafuu hizi bwana pishi 2000 hizi kwenye shamba hili, mfano eh? Haya, pishi 2000 zikikauka zinakuwa kiasi gani? Pia yeye makisio ajua kwa pishi 2000 zikikauka zinakuwa ni pishi kadhaa, mfano 1000, mfano mimi sijui, sio kachukulia kwamba nimetaja 1000 ndio ukasema 1000. Tuchukulie mfano kwamba tayari kakisia zilizomo mbichi ni pishi 2000 kwenye shamba. Zikishachumwa na kukaushwa hizi kwa sababu zinanywea, zitakuwa kama ni pishi 1000 tayari eh? Sasa pishi 1000 kavu zinatakiwa zitolewe zaka kiasi gani? Tupo eh? Kwa mfano pishi 1000 kavu zinatakiwa zitolewe, si moja ya 10 ni ushuru, moja ya ushuru, si ndio? Zitagawiwa mara 10. 1000 kwa 10 inakuwa ngapi? 100, au sio? Kwa hiyo ina maana zaka ni pishi 100. Kwa hiyo hatotoa pishi 100 mbichi, akamtafuta mchumaji bwana akawachumia watu wa zaka pishi 100 wale, pishi kavu sisi utatupa pishi 100 ambazo ni nini? Ni kavu. Lakini yote haya tumeyafanya kwa kukisia, hatukwenda na mapishi pale tukafanyaje? Tukapima. Kidogo imefahamika eh? Haya. Ndo akasema awe mwenye kufanya makisio alaarifu, awe anatambua ma ala nakhili, kuyajua yale yaliyoko kwenye mitende, wal a'nabi, na kwenye mizabibu, awe ana ujuzi. Sio mie ukanambia nikakisie mzabibu au sijui, tao mkarafuu nazalo kama karafuu, lakini unaambia nikisie sijui. Ajue yaliyomo kwenye nakhili, kwenye mistende, wal a'nabi, na kwenye mizabibu, minar rutabi, kwenye tende ajue zile rutabi mbichi, zile koroma, wal inabi, na kwenye zabibu ajue zile inabu ambazo ni mbichi mbivu twaita eh? Azijue. Halafu akishazijua, thumma yuqaddiruhu, kisha atazikadiria tamran, ile rutab kwa tamr na ile inabi kwa nini? Kwa zabiba. Sawa.
Kwa nini afanye hivyo? Liyurafa miqdara zakati fihi, ili pajulikane miqdara, kiwango zakatu fihi, ya kutoa zaka kwenye matunda yale. Fa idha jaffat thimar, ikishakauka sasa yale matunda, ukhidha zakat, patachukuliwa zaka allati sabaka taqdiruha, ambayo ilishatangulia kukadiriwa kwake, minha, katika mazao hayo. Shahidi wa hayo, fa an Abi Humaidi Saadi, kutoka Abu Humaidi Saadi radhiallahu anhu qala, amesema ghazawna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikwenda kupigana vita pamoja na Mtume rehma na amani yake, ghazwat Tabuki, vita ya Tabuki. Falamma jaa Wadi alqura, alipofika kwenye mji unaitwa Wadi alqura, idha mra'atun tahamaki, kukawa na mwanamke fi hadiqati la, yuko kwenye shamba lake. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia yule mama faqala, akasema Mtume kuambia masahaba zake, ikhrisu, jamani kisieni shamba lake huyu. Wakhrasa Rasulullah, na yeye Mtume mwenyewe pia akafanya makisio, asharata usuki, akakisia kwamba zile ziliomole ni usuki 10. Nafahamika? Mtume akasema kisieni, anaambia watu wake wa makisio kukisia shamba la yule mama aliyekutikana kwenye shamba lake. Lakini na yeye mwenyewe akafanya kukisia na makisio yake akasema hichi kilichomo humu ni usuki 10, asharata usuki. Na kawaida ni sabu si usuki 5, si ndio? Basi akakisia 10 pale kwa kile kilichopo pale. Faqala laha, akasema kumwambia yule mama, akhsi ma yakhruju minha, kihifadhi kitakachotoka kwenye shamba hili, vuna, ukivuna kihifadhi vizuri. Tuko pamoja? Alafu na maana zaka ikatolewa. Ni ushahidi kwamba Mtume kafanya nini? Kafanya makisio. Kwa sababu kuna maulama wengine wanapinga, wanaona hakuna zaka ya nini? Ya makisio. Kwa hiyo ushahidi kwamba makisio hata Mtume kafanya ndio hii hapa. Rawahu al-Bukhari. Hadhihi sunna Rasulillah, hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amalu ashabihi, na pia masahaba zake wakaifanyia kazi hii kwa kukisia vile vile, min baadi, baada ya Mtume. Wa ilaihi dhahaba aktharu ahlul ilmi, na kwenye hadithi hii wamekwenda na wavuoni wengi kuifanyia kazi, maanake wanakisia. Lakini wakhalafa fi dhalika, wakakwenda kinyume na hadithi hiyo al-Ahnafi, kama kawaida yao. Mahanafi wao wakasema mambo ya kukisia tusidanganyane, hiyo nkubahatisha hiyo. Wao wakawa hawakubali masuala ya kukisia. Kwa nini? Lianna alkhirsa, kwa sababu kukisia dhanna ni kudhani, wa tamkhir na ubabaifu. Basi dhanna ni kudhani na kubabaiku tu basi. Ni kitu utakuwa huna utasema hizi pishi 10 kumbe sio 10, sio umekisia. Ubabaifu, ujanja ujanja tu basi. La yalzimu bihi hukumu, kwa maana hiyo, kwa kuwa ni dhana na ni tamkhini, hailazimiki kwenye dhana hukumu, kwamba sasa tujenge hukumu kwenye kitu ambacho cha nini, cha dhana. Tumwambie wewe watakiwa utoe kiasi fulani kwa sababu umemiliki kiasi fulani. Hicho kiasi fulani nimemiliki, uhakika nacho wewe huna, umedhani tu. Sasa hatuwezi kuijenga hukumu ambao msingi wake ni dhana. Tunataka tujenge hukumu ambao msingi wake ni nini? Ni uhakika, ni yakini. Kwa hiyo papimwe, sio kukisia. Kihanafi wako hapo hapo, sawa eh? Wa sunnatu Rasulillah sallama. Lakini sasa wanajibu hawa eh? Wanajibu kujibu Abu Hanifa eh? Mahanafi wanasema sasa nyewe mnasema hii dhana, lakini wa sunnatu Rasulillah, sunna ya Mtume ahada, ndiyo iliyoongoka zaidi, ndiyo yenye uongofu sunna ya Mtume. Kwa nini? Fa innal khirsa, kwa sababu huko kukisia, laisa minadhanni, si dhanna kama msemavyo bwana. Laisa minadhanni fi shay, si dhanna katika chochote, sio dhanna.
Bal huwa ijtihadu, wanasema bali kukisia inakuwa ni ijtihadi, na ijtihadi tukubaliana, hata mahanafi wanakubali hoja na dalili ya ijtihadi. Inakuwa mtu alikuwa anafanya makisio kafanya ijtihadi, si dhana ile. Wanatoa halafu wakinakishi kama alivyosema kule nyuma, eh? Ni ijtihadi, ni ijtihadi fi maarifati qadri tamari, katika kukadiria, kujua maarifati qadra, kujua kiwango cha thamari cha yale matunda. Ni ijtihadi, sio dhana. Akatoa mfano kal ijtihadi, kama kule kujitahidi fi takwimi almutlifati, katika kufanya thamani ya vilivyoharibiwa. Kwani si tunakubaliana kama mtu kaharibu kitu, si tunafanya tathmini? Katoka mtu kaenda kuharibu shamba la mtu, tupo pengine kapeleka ng'ombe wake kala mpunga wake wote. Haya, we kadhi ukiletewa unayesema makisio hayafai, huyu alipwa vipi? Wapima nini pale we? Utamwambia wewe uliyemuharibia mazao yake mlipe. Amlipe vipi? Na pengine kilichoharibiwa aidha kilikuwa kimeshazaa au haijazaa bado, au vipi? Tuchukulie ishazaa, lakini ndio hayajavunwa yakapimwa yakajulikana ni kiasi gani, ng'ombe kala yote. Utamwambia huyu alipe, si ndio? Ukiletewa kesi, wewe ni kadhi mahakamani, sheria itahukumu wewe ulipe alichoharibu. Sasa je, atalipa kiasi gani? Si utakisia kwamba kwa shamba lile bwana kiasi fulani, utasema alipe kiasi fulani. Umefanya alkhirsi. Kwa hiyo kama ambavyo ijtihadi hii ya kubalika, basi na ile inakubalika tu, ni makisio yale yale. Sawa jamani. Wa sababu alkhirsi, na sababu ya kukisia, anna aladata, ni kwamba ile ada kawaida kabisa, mazoea, jarat, ndivyo yalivyopita, biakli thimari ratban, kimazoea binadamu wanakula matunda mabichi, si makavu. Na katika sheria alada ni katika dalili, japo kuwa ni dalili almukhtalafun fihi, sio muttafaqun, lakini ada wanaita alurf kwa lugha nyingine. Ni katika dalili kwamba kukitokezea urfu wa watu uko hivi, kwamba wana tabia ile, ni mazoea yao, imezoeleka kuwa wanafanya vile na vile wanafanya, si katika vitu ambavyo vimekitoka nje ya sheria, inakuwa kama sheria. Sasa kwa kuwa ada, mazoea imezoeleka watu kula matunda gani? Mabichi. Kama ni tende, tende watu hawali kavu jamani. Sema sisi tunakula kavu, si tunakula kavu kwa sababu si hatuli. Si kwetu nini, mburudani tu. Lakini wale wanaokula wala mbichi, zile koroma. Kwa hiyo mtu akiwa anahitaji kula nyumbani kwake, lazima yeye atahitaji, kama ni tende, ahitaji kula tende zile mbichi, koroma. Si hizi tunazokula hizi utakula upate shiba yako kweli? Huwezi kula zile shiba ukapata shiba. Ndio maana ukiambiwa kwamba watu wanakula tende kama ni chakula utashangaa, kwa sababu we huli zile ambazo watu wala. Na ndiyo maana ilikuwa mtu akiwa anahitaji chakula kwake, hana yeye zile tende rutabu mbichi, aliziona ni kavu, anakwenda kuwazima tende mbichi ili apate nini? Chakula. Sasa huyu anaazima tende mbichi, lakini hadi kulipa mbichi, enda lipa zipi? Kavu. Alipaje? Ni hirsi vile vile. Kinachofanyika ni nini? Ni hirsi, kwamba huyu bwana kachukua kaazima rutabi kilo 10 kwa mfano, yeye atalipa tamri si kilo 10, atalipa chini ya 10 kwa mujibu wa makisio kwamba kilo 10 rutab zikikauka zinakuwa kilo ngapi? Kwa mfano kilo 10 rutab yale makoroma yakikauka, mfano sio uhakika, twafanya mfano, Pengine kwamba zikiwa rutabi zile koroma 10, kilo 10 zikikauka pengine zinakuwa kilo 8. Huyu atachukua kilo 10 za rutab, atakwenda kulipa kilo 8 za nini? Tamri. Sasa hapa kupimwa, pamefanya nini? Hirs. Ni kitu ambacho ni ada au ni urfu wa watu walikuwa wanao. Tayari jarati biakli tamari ratba, eh? Kwa hiyo fakana min adh-dharuri, basi kwa sababu hiyo imekuwa ni katika jambo la dharura au la lazima, ihsau zakati, kukisia zaka, kabla an tukala wa tusrama, kabla yale mazao hayajafikia kuliwa, wa tusrama, na kuvunwa, yanakwenda kukisiwa pale pale juu. Kabla an tukala, kabla hayaenda kuliwa, wa tusrama, na kukatwa, manake kuvunwa. Anakisia mtu kwa sababu yeye anataka ale, anataka nini? Ale. Ukimwambia bwana we, lazima sisi kukisia hakuna mpaka tupime, si ndio? Maana yake nini? Maana yake kwamba unamlazimisha mwenye shamba asile. Asifanyeje? Asile mpaka amalize kuvuna, aanike, tuje tupime. Sio kama tuko pamoja? Kwa sababu akiamua leo navuna nachukua chakula, ndio atakuwa apunguza mpaka zikikauka, yeye keshakula gunia kadhaa. Ukaenda ukipima itakuwa ni hesabu haikutimia, au sio? Kwa hiyo inabidi umzuie asivune, asile, kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana tunakwenda kukisia ili tumpe uhuru na yeye wa kufanyeje? Wa kutumia matunda yake. Wa min ajli an yatasarrafa arbabaha, na vile vile twafanya hivyo kwa kukisia ili an yatasarrafa, tumpe uwezo wa kuweza kutumia arbabaha, wale mabwana wa hayo mashamba, bima shau, watumie watakavyo na wao. Halafu wayudhminu, watakuja kulipa qadra zakati, kiwango cha zaka kilichokadiriwa. Lakini tu wa ala alkharisi, ni wajibu kwa mkisiaji, an yatruka fil khirsi, aache katika makisio yake thuluthu, 1/3 mnasema thuluthi moja aache. Kakisia kwamba haya ni kiasi kadhaa, tupo eh? Kile kiasi alichokisia kakisia kwamba haya bwana ni magunia 9, thuluthi yacho maana yake tuseme mangapi? 6. Tupo. Tukisema thuluthi tafahamiana, maana kitu kukiwa kwa tatu eh? Kwa hiyo atakapokisia, makisio yamethibiti, ila ni wajibu kwa mkisiaji akishakisia katika alichokisia, an yatruka thuluthu, atoe thuluthi moja ya makisio yake ile ibakie kwa mwenye shamba, kwa sababu ndo makisio, inawezekana pengine ikawa hayakwenda sawa sawa, ya kazini kidogo, yapungua kidogo. Sasa asije akapunguziwa, kama kupungua kupungue huku upande wa nini, wa utoaji, lakini asije akapunguziwa nani? Mwenye shamba. Aache thuluthi moja au robo, au ataacha robo ya alichokisia, moja katika mawili, aidha thuluthi aache au aache nini, robo, kwa kutegemea mwenyewe mkisiaji alivyo. Kwamba mkisiaji akijiona kwamba mimi niko makini sana katika ukisiaji, basi atasema a, mimi naacha robo tu, kwa sababu yeye kiasi fulani hana 100%, lakini yani anakaribia kama kuwa na uhakika kwa makisio kwamba yako vipi, yako sawa, haina haja ya kuacha thuluthi. Thuluthi itakuwa ni nyingi, aache nini? Robo, kwa sababu robo ni ndogo kuliko thuluthi eh? Robo ni kukigawa kitu kwa 4 ukatoa moja, lakini thuluthi wakigawa kwa 3 ukatoa ni moja. Sasa aidha akishakisia atoe thuluthi au atoe nini? Robo. Hii haiko katika ala sabil khiyari eh? Yategemea mkisiaji. Mkisiaji akijiona mie niko makini, basi ataacha robo tu katika alichokisia. La kisi bwana nilikuwa kidogo siko vizuri na wasiwasi, basi aache thuluthi nzima.
Hii kwa nini aache thuluthi au aache robo? Tausiatan ala arbabil amwali, hii ni kuwapa wasaa wale arbabil amwali, mabwana wenye hizo mali ambazo zimefanywa makisio. Kwa nini? Liannahum, kwa sababu wao yahtajuna ila alakli minhu, wanahitaji kula katika mazao yao hayo. Hum, wanahitaji kula wao wenyewe, wa adhiyafihim, na wageni wao. Saa nyingine mtu anakuja wa mgeni anakutembelea kwenye shamba, shekhe, basi ndio usimpe hata na anakuja shambani mazao unayo kweli? Sasa bwana, manake mkisiaji hajaja, kwa hiyo mkikupa itakuwa mmepunguza au vipi? Sio mkisiaji hajaja, manake itakuwa mpaka ndio mpaka yavunwe yakauke, ndio hatujavuna shekhe, basi utaondoka yeye atadafu usile. Tufahamiane, useme hii mbona kataja madafu, kwani madafu yatolewa zaka? Sijakusudia kusema hivyo, natoa mfano tu. Wanahitaji kula wao na wageni wao, wajiranihim, na majirani zao pia wanahitaji kupewa piwa na wao. Sasa ndio asitoe, asimpe jirani, sio asimpe nani. Sababu nini? Kwa sababu hayajavunwa yakaja yakapimwa pakajulikana kumetolewa kiasi gani kwenye shamba hili. Ndio maana anakuja mkisiaji kabla ya hayo, ili uwe na uhuru wa kufanya hayo. Watantabu thamaratu annawaibu min akli tayr, lakini ile robo itolewayo au thuluthi inayotolewa pia ina malengo mengi, kupewa tausia yule mwenye shamba, lakini kwa maana nyingine vile vile mkisiaji anapewa kiwango kile kwa sababu watantabu thamaratu, na kutokana na yale maafa ya matunda ambayo hutokea, annawaibi, katika maafa mbalimbali. Kwa mfano min akli tairi, kutokana na ulaji wa ndege. Sawa, mkisiaji leo kesha kuja kukisia mpunga wako huu ni gunia kadhaa, au sio? Tofahamiana. Lakini kipindi kile wewe ndio kwanza hujavuna, manake uko wainga kule shambani, si ndio? Wainga ndege, si ndege watakuja wakila. Sasa we ushakisia kwamba huu mpunga huu pishi fulani, lakini mpaka meje nivune katika hizo pishi ulizokisia, kama unkisia 100, pengine pishi 10 wetazila ndege mpaka kuvuna kwangu mie. Nafahamika? Unkisia wewe sijui zabibu hizi pengine ni kiasi kadhaa kwenye mizabibu. Sasa we toka ulipokisia mpaka mie kuja kumaliza kuzivuna, jamani mtanisamee, nasema vitu ambavyo kimazoea yetu sie, sina uhakika, pengine komba weshazila. Nimefahamika, nimesema kabisa eh? Pengine usiseme kwa ni komba la zabibu, ndio nimeshasema kabisa, sina uhakika, natoa mifano ya kwetu, si ndio? Kwa mfano we migomba, tuwe mfano, sio? Weshakisia tu bwana, humu kunatoka ndizi fulani, si ndio? Lakini mpaka zikiiva mule komba anakuja kula, mpaka ukivuna, maanake ile kiwango kitakuwa imefanyaje? Kimepungua. Sasa huyu akija akitoa, akitoa kile kile kilichokisiwa, anaweza akadhulumika, kwa sababu wewe ulipokisia kutoka pale mpaka kuvunwa, basi kuna mapungufu na maafa yalitokea kwenye matunda yale, kuliwa na ndege, kuliwa na wanyama, kuna mengine yadidondokea tu wenyewe, tahayalui na ndege wala komba wala kima wala nani, yajidondokea dondokea. Au utageuka watu fulani, samahanini siwataji, nilisikia si kama kweli. Kule kwetu Pemba kuna mtaa mmoja siutaji, sawa, nasikia si kama kweli, ukaenda ukikodi maembe uende palesha na watantabu thamaratu, na vile vile hupatwa yale matunda annawaibi, na maafa mbalimbali, min akli tairi, kutokana na ulaji wa ndege, walmara, wapitaji pia. Kuna wengine wakipita shekhe kachuma mtu kala, wengine hawana. Wewe unasema unaogopa. Mwingine akipita kapita kuna matunda hapa, alikuta liko chini chini, shekhe anachuma.
Wapitaji na wengine vibaka vibaka pia, si hao tu, kuna wengine wanakuja wanavuna kama ya kwao, na wewe kushafanyiwa hirsi kule wadaiwa lazima ukishakausha ulipe kiasi fulani. Ndio maana ikatakiwa thuluthi ifanyeje? Itolewe, ipelekwe upande wao kama kulipia, kujazia mapengo hayo. Wama taskutuhu rihu, na yale ambayo mengine huangushwa na upepo wakati huko ishahesabiwa. Falau ahsa zakatu min athamari kulli, lao ingedhibitiwa zaka kwa matunda yote, bana atoe yote, duna istithnai thuluthi, basi na kutoa ile thuluthi au rubu, la adharra bihim, basi ingepatikana madhara kwa wakulima. Tuko pamoja? Kwa hiyo faida ya kutoa ile thuluthi au robo kwa mambo mengi, kwanza inatokana kile makisio mwenyewe. Inawezekana pengine wewe katika kukisia kwako umezidisha kidogo, lakini pia na huko kuna wanyama watakula yale matunda, kuna wezi watakuja wataiba, yeye atakuwa hapati chote kile. Ushahidi wa hayo, fa an Sahal bin Abi Hathma, kutoka kwa bwana Sahal bin Abi Hathma, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kama mtume kasema, idha kharastum, mtapokisia, fakhudhu, chukueni mlichokisia, lakini wada'u thulutha, acheni thuluthi ya mlichokisia. Fa in lam tada'u thulutha, kama hamkuwacha thuluthi, basi fada'u ruba, acheni angalau robo. Hadithi rawahu Ahmad wa ashabi sunani, imetolewa na Imamu Ahmad, imepokewa na Muhammadi na ashabi sunani, illa Ibn Majah, isipokuwa Ibn Majah katika hayumo katika sababu sunani hao waliopokea. Rawahu al-Hakim, imepokewa na Hakim wa Ibn Hibban, Ibn Hibban wa sahahahu, na wamesahihisha Hakim na Ibn Hibban. Qala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi, wal amalu ala hadithi Sahali, na ufanyiwaji kazi wa hadithi ya Sahali inda aktharu ahli ilmi, imefanyiwa kazi kwa akthar ahli ilmi, yani wanawavuoni wengi wameifanyia kazi hii. Lakini ukiacha hiyo, wa an Bashiri bin Yasar, kutoka kwa Bashiri bin Yasar qala, amesema ba'atha Umar bin Khattabi, alipeleka Sayyidina Umar bin Khattabi radhiallahu anhu Aba Khathma al-Ansari, alimpeleka Baba Khathma al-Ansari ala khirsin, kwenda kukisia amwali almuslimina, mali za Uislamu. Faqala, akasema idha wajadta alqauma fi nakhlihim, utapowakuta watu katika mitende yao, wako kwenye mashamba bado wanashughulikia, kad kharafu, wamepiga kambi huko, wamejenga vibanda, fada lahum, waachie wao ma yaakuluna, kile ambacho watakula. Waachie kile ambacho nini watakula. Utapowakuta wako kwenye mashamba, kwenye mitendeo, wamepiga kambi, watengeneza kule, wanashughulikia, basi makisio yako manake kisia, lakini utoe kile ambacho nao muda ule wako kule watakula. Ma taakuluna. Fada lahu ma yakulun la tukharisuhu alaihim, yani kile ambacho wao watatumia kula, la tukharisuhum alaihi, usiwafanyie makisio juu yao kwenye hicho, siingize kwenye makisio. Lakini nyingine, wa an Makhuli qal, kutoka kwa Makhuli amesema kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha ba'atha al-kharras, anapowapeleka wale wakisiaji, qala, alikuwa anasema khafifu ala nnasi, jamani wafanyieni takhfifu watu, msende wakomoa. Maana tena unakwenda kumkomoa mtu, unaangalia huyu tuligombana huyu, basi unasema leo atanikoma, si nimepelekwa kwako kwenda kufanya makisio, kama vile leseni dukani, au sio? Ifika mwaka mtu anakuja anaambiwa, bwana anafungua taka leseni, kuja kitu angalie, si mpaka je angalie kwamba ile leseni yako ya kesi fulani, au sio? Sasa mtu pengine ana hasira nayo, kwambia duka lenyewe halina kitu, shelf tupu, kwambia bwana leseni yako 200,000, au sio? Na fomu kesha kuandikia kabisa 200,000, na pengine kile ulichoandikiwa hakistahiki thamani. Mtume anawaambia mkienda kusoma kisio hafifu nas, Wafanyieni takhfifu watu, mseme mkapiga mikisio mikubwa mkawatia mtihani bure. Fa inna fil mali al-uriya, bwana, kwa sababu katika mali kuna aibu nyingi sana kwenye mali. Walwati al-ariya, kwenye mali kuna al-ariya, sio aibu, kuna ukopaji. Ariya, ukopaji, uwazimaji huo. Kuna wengine nakuja kukopa na hawalipi. Walwatia, kuna ambao watakanyaga kanyaga tu zile mali, kuponda ponda na isifae kitu. Walakila, na kuna walaji pia. Rawahu Abu Ubaid, ipokuwa na Abu Ubaid wakala akasema alwatia as-sabila, akasema alwatia, wale wenye kukanyaga wanakusudiwa sabila, wasafiri ndio wanaopita, mtu msafiri na yeye kajikimu kidogo. Sammu bidhalika au summu bidhalika, wameitwa kwa jina la watia, wenye kukanyaga, maana wenye kutembea. Kwa nini? Liwatihim bilada thimari, kwa sababu ya kukanyagwa kwao, wanapita miji yenye matunda, mujtazina, wakikatiza. Wal akila, na akila nani? Arbabu thimar. Akila walaji ni wale wenye matunda wenyewe, wakati wako pale wanasema hawapiki sumu, si ndio? Wewe usemi shafahamika, eh? Yaani mtu anakuta anapika haonji, au sio? Apika sumu. Kwa hiyo kwa kuwa wako pale walima na watakula tu, hawalimi sumu eti wale kwamba labda ndio itakuwa wamekuwa watakula na wana haki ya kula wanachokilima. Kwa hiyo ndio akila wenyewe hao. Wa ahluhu, lakini pia na wale ahali zao vile vile wenye shamba ni katika akila hao. Wa man lasaka bihim, na wale walioambatana na wao, hao wote ni akila. Tuko pamoja? Al-aklu, muda vipi? Metosha eh? Basi tuwekeni hapo, Allahu a'lam.